Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Oh yeah. Kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo. Of course kazi yangu mimi ni kukusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kitu ambacho kime pop up na kumake headline ni kuhusiana na issue nzima ya mwanadada Hawa wa Diamond ambaye aliweza kufanya ngoma ama kibao kinachoenda kwa jina la Nitarejea, maarufu kwa jina la Hawa wa Diamond, ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa ini kwa zaidi ya mwezi sasa. Alikutwa na mkasa huo baada ya kutokuwa na kibali cha daktari cha kupanda ndege. Jana Oktoba 13 ilikuwa safiri na ndege ya shirika la Emirates, lakini safari hiyo ilikuwa wakati wakiwa katika hatua za kukaguliwa nyaraka zao mbalimbali za kusafiria ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa na maanisha Julius Nyerere Junior jijini Dar es Salaam. Wakizungumza nyumbani kwao Buguruni muda mfupi baada ya kurejea kutoka uwanja wa ndege kwa sharti la kutokupigwa picha, Ndanguna ambaye ni mamake na Hawa amesema kwamba baada ya kukosekana kwa nyaraka ya kibali cha daktari waliambiwa hata wakiruhusiwa kusafiri wataishia Dubai tu. Ndanguna amesema jambo hilo kwao ingekuwa ngumu, kwani lingeongeza gharama za kukaa kwenye nchi ya watu bila sababu, hivyo njia sahihi ikaonekana bora warudi tu nyumbani. Pia alitaja sababu nyingine kwamba ni kutokana na kutokuwa na daktari au nesi wa kuwasindikiza, ambapo kama Hawa angepata tatizo lolote akiwa safarini ama njiani angeweza kumpa msaada. Hata hivyo amesema kwa sasa kila kitu kuhusu safari hiyo wanamsikiliza meneja wa Diamond ambaye ni Babu Tale awaambie kuwa itakuwa lini tena, kwa kuwa yeye ndiyo anasimamia kila kitu na wao ni kufuata maelekezo nini wanachotakiwa kufuata. Kwa upande wake Hawa amesema kushindwa huku kwa kusafiri kumemuumiza kwa kuwa bado anaugulia maumivu na kwa wiki nzima alikuwa akiongezeka kuvimba tumbo na miguu. Yaani hapa hali ninavyoiona itabidi nirudi Muhimbili wakanitoe tena maji. Wakifanya hivyo maumivu walau hupungua kidogo, kwani sijajua safari tena itakuwa lini mpaka hapo utakapopata maelekezo mengine. Amesema hivyo Hawa. Hawa aliyewahi kutamba na wimbo wa Nitarejea aliyomshirikisha Diamond anasumbuliwa na ugonjwa wa ini ambao unamsababishia kujaa maji tumboni na kuvimba miguu. Kutokana na ugonjwa huo ameshalazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili zaidi ya mara 4 na kutolewa maji tumboni, na kuna wakati alikuwa akitolewa hadi lita 4. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ugonjwa huu ulivyokuwa hatari zaidi, na tunaweza kuona pia mwanadada Hawa anavyopitia katika wakati mgumu na mateso ambayo anaweza kuwapata. Na pia Hawa Saidi na mama yake Ndanguna Shabani walikuwa waondoke jana kwenda India kwa ajili ya matibabu, lakini waliweza kuzuiliwa kwa sababu ya kutokuwa na nyaraka kama nilivyotangulia kukwambia. Sasa I hope wewe mwenyewe utakuwa umepata kitu fulani hivi. Sasa chini ya video hii kuna sehemu ya comment section, ndio eneo lako la kujidai. Unaweza ukafunguka chochote na kusema chochote, na pia usisahau kugonga like kama unakubaliana na mimi na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Langu jina mimi ni slimjr 255. Unaweza ukanifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina hilo hilo tu. One more can I say, thanks for the love and support since day uno. Mimi nawapenda sana. Mia Maucho, yani bye.